Bismillahirrahmanirrahim. Sifa zote njema anastahili kushukuriwa Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Rehma na amani zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na ahli zake na sahaba zake. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya, kwanza kabisa kutoa shukrani za pekee kwako kwa kutuunga mkono na kuja kushiriki nasi katika ziara hii ya kutembelea wilaya zetu kwa nia ya kukagua uhai wa baraza letu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ninakushukuru kwa uwepo wako. Najua kwa kuwepo kwako hapa umelifanya jambo letu kulipa maana na uzito. Lakini pia kwa niaba ya halmashauri ya wilaya nimshukuru mwenyekiti wetu pamoja na katibu. Ninajua muda haukuwa rafiki sana wa mawasiliano, ni taarifa ambazo zimekuja katika mazingira ambayo inawezekana labda tungepeana taarifa wiki moja kabla kwa mazoea tulionayo, lakini alhamdulillah uwepo wenu na ushiriki wenu, hatuna shaka kwamba tumekutana na viongozi wa wilaya ya Kishapu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini zaidi ya yote nimshukuru Sheikh wangu Sheikh Ramadhani, ni mkubwa wetu, ni mtangulizi wetu katika mji wa Shinyanga. Amefanya kazi kubwa ya dini kuanzia akiwa pale mjini Madrasatul Irshad, msikiti mkuu, akifanya kazi ya kutoa elimu ya dini kwa vijana wa Shinyanga mpaka leo hii bado anaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na moyo wa kujali na kufuatilia kama alivyo Sheikh wetu Sheikh Ramadhani kwa kazi kubwa ya dini aliyofanya. Tunakukumbuka na tunakumbuka mchango wako Sheikh. Mwenyezi Mungu akupe husnul khatima. Leo hii nakaa hapa nikijisikia aibu, Sheikh wangu na madaraka na mtihani. Leo hii nakuja kukaa huku, Sheikh wangu umekaa huko. Hili jambo kweli na najisikia huzuni, lakini leo mashaallah kana. Waheshimiwa wajumbe wote kwa namna tulivyotambulishana, ikiwa ni pamoja na kina mama JUAKITA wilaya, ninashukuru na ninafurahi uwepo wenu katika kikao hichi. Lakini kikao hichi ni kikao cha kazi. Mimi Mwenyezi Mungu alijalia kwa taufiki yake mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 12, Samaha Mufti Abubakar Zubeir bin Ali, bila matarajio nilisikia tunapigiwa simu, bwana, kuna barua yako tunakuletea. Nilipoletea barua hiyo kuja kuifungua, nikaja kukuta amenipa jukumu la kuniteua kusimamia nafasi hii katika mkoa wa Shinyanga. Sikuwa na budi kwa sababu ni mkubwa, katoa maelekezo hayo, ilibidi nipokee na kutii. Jukumu alilotupa ni jukumu lile lile ambalo nyinyi kwa nafasi zenu mmekuwa mkiendelea nalo kila siku, la kusimamia shughuli za dini na Waislamu katika mkoa wetu wa Shinyanga na katika wilaya zetu. Kwa hali kama hiyo, mimi binafsi nashukuru Mungu kwamba kila mahala ninapokwenda nakutana na watu ambao tunaofahamiana na tumefanya nao kazi za dini muda mrefu na mmo ndani ya baraza muda mrefu. Alhamdulillah, ninaamini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ni watu ambao tunaofahamiana na ni watu tunaojuana, na ni watu ambao historia yangu kwenu mnaitambua, ni watu ambao mmemtumikia Mwenyezi Mungu kupitia baraza hili kwa muda mrefu. Nina imani kibinadamu kuna yale mambo kwa nini ya kuzinduana, ndio utaratibu wa dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba ametuumba tukiwa na akili timamu, ametufanya kuwa ni binadamu, lakini bado neno tadhkira limetumika sana katika Uislamu. Fadhakir inna fati dhikra, fadhakir innama anta mudhakkir. Kuna mambo mengi ya kufanya nini, ya kukumbushana katika Uislamu. Katika kisa cha Isra na Miraji ndicho kinachotupa uwazi wa kufaradhishwa kwa ibada ya swala tano, ambayo ndiyo nguzo kuu katika nguzo za Uislamu. Lakini pamoja na kufaradhishwa swala hii, pamoja na Waislamu kujua wajibu wao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia kila kipindi muda unapofika lazima apatikane muadhin na aadhini kuwaita watu. Ule ni ukumbusho. Ukumbusho una maana kubwa. Ukumbusho una maana kubwa. Kwa hiyo kukumbushana ni kitu muhimu, na mimi siji na jipya wala siji kuambia chochote kipya. Tunakuja kukumbushana kile ambacho kila siku tulikuwa tukikifanya, lakini kukumbushana ni jambo muhimu. Kwa hiyo ninakushukuruni wazee wangu kwa kuwepo kwenye kikao hichi. Ninajua jiografia ya wilaya hii ya Kishapu imekaa ndivyo sivyo, lakini watu bila kujali mmesimamisha shughuli zenu zote, mambo yenu yote yamesimama kwa ajili ya kuja kusikia nitakuja kuambia nini. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri na atupe sote taufiki ya kutekeleza dhima tuliyopewa na Waislamu baada ya kuwa wametuamini wakatuona tunastahili kuwaongoza, basi tuwatendee haki Waislamu kwa kufanya ili kufikia katika ile malengo ambayo wao walifikiria kwamba sisi tutawavusha, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kutuvusha. Waheshimiwa viongozi wa wilaya na kata mliopo, tunapozungumzia suala la ziara ya kukagua uhai wa baraza, hilo ni jukumu la kitendaji, lakini pia ni fursa ya kufahamiana. Ni kufahamiana kwa namna tulivyo kwa sasa, ama kufahamiana kwa namna tulivyokuwa ni jambo halipingiki kwamba tumefahamiana kwa muda mrefu, lakini sasa nimekuja kivingine tofauti na jinsi tulivyokuwa tukifahamiana kwanza. Ima mlikuwa mkinifahamu kama ni ustadhi wa Shinyanga, mlikuwa mkinifahamu ni imamu wa Masjid Mufti Simba Shinyanga, labda mlikuwa mnanifahamu ni shehe wa kata Mufti Simba Shinyanga. Hivyo sina mashaka navyo kwamba tulifahamiana kwa hivyo, lakini sasa nimekuja kama mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa. Nafasi hii waheshimiwa, ni nafasi kubwa, ni nafasi yenye dhamana kubwa, na nafasi hii ninaamini kwa peke yangu siwezi kufanikiwa kama kwa pamoja hatutofanya kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa, wilaya, kata mpaka misikiti. Kwa hiyo nitaomba, nimeshukuru uwepo wa mashehe na mabaraza yao kuwepo kwao hapa, ni kwamba wao ndio wapishi ambao wana, kwa mujibu wa dini, wao ndio wenye kusimamia mashafu ya Mwenyezi Mungu, si ndivyo? Qur'ani wanatafuna tafuna huko, halafu wanatapikia sisi tuje tufanyie kazi. Kwa hiyo uwepo wa mashehe hapa kwenye kikao hichi ni kwamba nitaomba wawe mashahidi wa haya nitakayoyasema kama kiongozi mkuu katika nafasi ya utendaji, kuwaambia watendaji wenzangu namna gani tunatakiwa tufanye kazi ya dini kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani na Sunna na kwa mujibu wa maelekezo ya katiba yetu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, katiba ambayo almustambatu min alkitabi wa sunna, Katika madhumuni imeandikwa hivi kwamba katiba ya baraza imenukuliwa kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya nitakayoyasema ni mambo ambayo nahitaji yawe ndiyo tabia yetu ndani ya baraza kwa kila aliye kiongozi mtendaji, tuwe na tabia hii. Kwanza, Mheshimiwa Mufti kuna maneno aliyasema, maneno ambayo ukiyashuhudia kawaida kawaida utaona kama vile ni maneno kama maneno yanayozungumzwa, lakini anaposema Mheshimiwa Mufti, jitambue, badilika, wacha mazoea. Maneno mangapi hayo? Matatu, lakini yana maana kubwa sana. Ukisema jitambue, kuna hadithi moja Mtume anasema, si hadithi au maneno ya Al-Hukama kwamba man arafa nafsahu faqad naja, kwamba anayejitambua basi atafaulu. Haya ni maneno yana maana kubwa. Mwenye kujitambua, matokeo kujitambua ni nini? Ni kufaulu. Ndio Mtume nani, Samaha Mufti akaanza nini? Jitambue. Aliangalia huko bila kujitambua. Kujitambua kuna maana pana sana, wala mufti hakujakusudia mtu ajitambue kwa majina yake na ukoo wake na tarehe na siku na mwaka aliozaliwa na shule alizosoma na kama ilivyo historia ya wanadunia. Wewe bwana unajitambua vipi? Mimi fulani, mimi nimezaliwa mahala fulani, tarehe fulani, mwaka fulani, naitwa fulani bin fulani bin fulani bin fulani. Ni mambo nini ya kawaida? Ni mambo nini ya kawaida. Lakini kujitambua wewe kwa dhima na dhamana uliopewa na Waislamu na Mungu akabariki uwe katika nafasi uliopo sasa, unajitambua vipi kuhusu wajibu wako katika jukumu ulilonalo? Hiyo ndio tunatakiwa tufanye kazi hiyo, kujitambua kwa maana hiyo. Mimi ni mwenyekiti, najitambua vipi kuhusiana na dhamana ya mwenyekiti niliyopewa? Ni ule mwenyekiti tu, mheshimiwa mwenyekiti, tunakaribisha mheshimiwa, basi ndio hivyo. Hayo sio malengo ya mtu kuwa mwenyekiti, wala sio malengo ya mtu kuwa katibu, wala sio malengo ya kuwa mjumbe. Katika kuwepo nafasi ya mwenyekiti, katibu, wajumbe, ni maelekezo ya dini kwamba kila mahala palipo na wawili watatu lazima apatikane amiri. Hilo ni jambo ambalo lipo. Kwa hiyo hatuwezi kukaa wote hapa level moja, hatuwezi kuelewana kwa utaratibu huu, na ndio maana hata Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani akasema, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Mitume Mwenyezi Mungu ametuma mitume wengi sana, lakini faddalna ba'dahum, kuna aliwafanya bora kuliko wengine. Miongoni mwa bora minhum man kallama Allah, wapo ambao Mungu alisema nao, warafa ba'dhum darajat, kuna wengine aliwapandisha daraja za nini, za juu. Wa ataina Isa ibn Maryam bayinati, Isa akapewa mambo ubainifu wa mambo, wa yadnahu bi ruhil qudus. Kwa hiyo kuna mambo mengi katika habari za dini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuumba na kutupa imani, basi kila mmoja alimhusisha na jambo lake litofautiane na huyu, ndiyo nidhamu itapatikana na mambo yatakwenda. Kwa hiyo katika hili waheshimiwa viongozi, bila kujitambua hatuwezi kubadilika wala hatuwezi kufanya mabadiliko. Kule kujitambua kwetu kwa nafasi zetu ndiko kutatubadilisha, na kwa kubadilika kwetu tutabadilisha nini? Tutaleta mabadiliko katika dini yetu, katika nafasi tulizonazo. Tunakumbushana na kila mmoja kwa nafasi alionayo ni dhima alionayo, na ataulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala namna gani ametumikia nafasi hiyo katika kuleta ustawi wa dini mahala alipopewa dhamana hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo tujitambue, ili kujitambua kwetu kutubadilishe, lakini baada ya kujitambua na kutubadilisha ndipo tutaweza kuleta mabadiliko. Kama mtu huwezi, kama hutojitambua thamani yako, unaweza kulalia mkeka mpaka kufa kwako. Lakini ukijitambua, ukaona unafanya, unalima, unavuna pamba, unachimba madini, unapata fedha, una ng'ombe, utauza, utajenga nyumba nzuri. Sio ujitambua, utajenga nyumba nzuri, utanunua kitanda kizuri, utanunua godoro zuri, utanunua shuka nzuri. Mtu yeyote asiyojitambua anaweza akawa na ng'ombe 1000, akawa na kondoo 500, akawa na mbuzi 2000, akawa na marobota ya pamba labda kufikia uzito labda tani 100, lakini madhali hajitambui, yaani ni maskini kuliko maskini wote wa kufikirika hata kusaidiwa. Kumbe ni mtu mwenye utajiri mkubwa kwa sababu ya kuto kujitambua tu. Lakini sasa elimu imetoka. Kwa mfano mkoa wetu wa Shinyanga, sisi wote ni mashahidi, ni mkoa ambao kama watu wangejitambua mapema, wenyeji wetu wangejitambua mapema, kungekuwa hakuna mkoa wowote Tanzania wenye kufikia mkoa wa Shinyanga kwa maendeleo. Sasa ndio ukipita mahala hata zile nyumba za tembe sasa ndio zinaanza kupotea. Ni watu wameanza kufanya nini? Kujitambua. Kwa kujitambua kwao wameanza kubadilika na mabadiliko yanapatikana. Leo hii unakuja kukuta kuna majumba mazuri yamejengwa kwa mabati mazuri, watu wananunua magari, wanaweka sola, wanaweka mpaka umeme, kitu ambacho kilikuwa hakuna. Sasa ni muhimu na sisi viongozi wa dini tusibaki nyuma, tujitambue. Viongozi wa dini ya Kiislamu, viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, tujitambue ili tuweze kuleta nini mabadiliko katika dini yetu. Tunarudi sisi katika mataasisi na madhehebu za kidini, kwa watu wenye kujihesabu wana dini, sisi Waislamu ndio tumebakia nini nyuma. Nakumbuka miaka nyuma, wakati tunakuja kwenye msikiti wa zamani hapa kusoma Maulidi, Sheikh kule shahidi, tumekuwa tunakuja hapa kusoma Maulidi. Nilikuwa nikija huku eneo hili la mjini, hata kuja mapema sikuwahi kuona kanisa. Sawa, nilikuwa naona msikiti huu kuanzia huko tunakuja, tulikuwa tunaona msikiti huu, lakini leo hii unakuja kukuta kuna mabadiliko ya makanisa mengi makubwa, alafu msikiti wetu sisi huko vile vile. Sawa, hatuna misikiti mingi kama yalivyo makanisa mengi, lakini tunashindwa. Kwa nini? Hatujajitambua. Na kwa kuwa hatujajitambua, mabadiliko yetu yatakuwa ni mazito sana. Kwa hiyo lile joho la mazoea ya kuona kwamba misikiti ni mahala tu pa kuja kusali tu na kuondoka, hatuna fursa wala nafasi ya viongozi kuleta mabadiliko ya kuhakikisha taasisi hii ya dini ya BAKWATA kama ilivyo kubwa kwa jina lake iongozee kila mahala, tunashindwa. Hii ni kwa sababu ya yale mazoea tuliyokuwa nayo. Sasa mimi kama mimi katika kutembea kwangu katika ukaguzi wa uhai wa baraza letu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na mimi nasisitiza sana lile alilosema Mheshimiwa Mufti, watu tuweze kujitambua. Tutakapojitambua tutaleta mabadiliko, na tutakapoleta mabadiliko tutafaulu, na tukifaulu tutajenga heshima yetu sisi mpaka vizazi vijavyo, na pia tutajenga heshima ya dini yetu. Kwa hiyo hili alilolisema Mheshimiwa Mufti ni jambo ambalo linahitaji kuungwa mkono na kila kiongozi ahakikishe kwamba ana uwajibu huo, Ajue mahala alipo yeye ni nani, na ahakikishe analeta mabadiliko, lakini pia yale mazoea tuliyokuwa nayo ya kuto kujitambua, mazoea tuliyokuwa nayo ya kutobadilika, basi tujibadilishe sasa ili tuweze kufanya mambo ambayo tunastahili kuyafanya kama viongozi wa baraza. Waheshimiwa viongozi, katika kukumbushana, ninawaomba Sheikh wa wilaya asikie na halmashauri zisikie, tunahitaji kwa sasa tuwe na uongozi wa pamoja. Uongozi wa pamoja. Hatuwezi kufanikiwa kwa kila mmoja kufanya anavyofikiria yeye inafaa. Ninaomba viongozi wote tufanye kazi ya uongozi wetu kwa pamoja. Katiba yetu imetuandalia mfumo maalum. Viongozi wa ngazi ya msikiti wana majukumu yepi ya kufanya? Viongozi kwa ngazi ya kata wana majukumu yepi ya kufanya? Viongozi wa ngazi ya wilaya wana majukumu yepi ya kufanya? Viongozi wa ngazi ya mkoa wana majukumu yepi ya kufanya? Viongozi wa kitaifa wana majukumu yepi? Yaani katiba imepanga utaratibu kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Na msikiti una ukomo wake. Kuna mambo anatakiwa ayafanye, lakini na mahala itafikia tu, hii ni nafasi ya nini ya kata. Kata inachukua nafasi yake, na kata nao wana mipaka yao ya kutenda. Wanafikia mahala na kwama wanakutana nini na kizingiti cha wilaya. Wilaya nayo ina majukumu yake ya kufanya na ina ukomo wake. Wanakuja kukutana na kizingiti cha mkoa. Mkoa nao una majukumu yake ya kufanya, lakini mwisho wa yote nakutana na kizingiti cha nini cha makao makuu. Sasa kufanya kazi kwa utendaji wenye wa pamoja wenye tija, bila kuwa na utendaji wa pamoja tija haiwezi kupatikana. Leo hii kuna baadhi ya maeneo kwenye baraza letu viongozi tulivyokaa, utafikiri kama vile kiongozi fulani kwa nafasi fulani na kiongozi fulani kwa nafasi fulani ni kama vile natakiwa mtu kutoka taifa la Tanzania kwenda Kenya mpaka na nini na passport, uwe na visa, vinginevyo huna mamlaka, huna ruhusa ya kuingia kwenye taifa la watu bila taarifa. Sisi sio hivyo, yapo tunatakiwa tuyafanye. Tunapofikia mwisho wetu tumemaliza bwana, haya kata msikiti, haya kata ya kwetu hayo, kata nao wanayafanyia kazi, wanafikia mahala hapana, wilaya, taarifa yenu hiyo. Wilaya nao wanafanya kazi hiyo, fika mahala jamani, mkoa, mpango wenu huo. Mkoa nao wanafanya kazi, mwisho yote makao makuu, jamani, haya habari yetu ya Shinyanga ni hii. Ndio taratibu jinsi ulivyo. Na taifa nao wanatoa maelekezo, wanaishia wapi mkoani? Tunawataka mkoa mfanye 1 2 3. Mkoa nao jamani, hisi la mkoa linahusu wilaya zote. Wilaya mnatakiwa mfanye 1 2 3. Wilaya nasema sisi tuna kata zetu, kata jamani tufanyeni 1 2 3. Kata anasema tuna misikiti. Misikiti nayo jamani tumeagizwa tufanye 1 2 3. Misikiti pale maimamu na kamati ndio wenye waumini, ndio kweli. Misikitini huku, Mheshimiwa Sheikh, tusidharau misikiti. Na kuombeni sana viongozi wa kata na wilaya muhakikishe tunaipa nguvu nini misikiti.
Kwa sababu huku ndiko kuliko kuna watu. Chochote mtakachotaka kukifanya cha kuhitajia nguvu ya baraza lazima kihitajie nini? Watu hapo msikitini. Kata ina watu wasiozidi 18 kwa mujibu wa katiba. Halmashauri hiyo ni kama watu 18 tu, ukijumlisha na baraza lao mashehe watu 7, anakuwa na watu wangapi? Basi kata nzima viongozi ni watu wangapi? 25 tu. Sasa hawa 25 wanaweza kufanya nini? Hesabu hii na hesabu ya wilaya vinakaribiana. Sasa uje uchukue 25 wa kata, 25 wa wilaya, 25, 30 na ngapi? 30 na mkoa, watu mkoa mzima watu labda 50 au 100 kwa wilaya zote, na watu 300,000 400,000 mathalan kwa sensa ya serikali, mnaweza mkawazidia hawa? Sisi tupo ngazi kwa ngazi kwa sababu ya nini? Ya ule uamiri kuhakikisha mambo ya dini yanakwenda. Kwa hiyo naombeni shekhe wangu wa wilaya na mabaraza yako na maimamu wote ni mashehe, tutambue thamani ya waumini tulionao katika maeneo yetu, tutambue thamani ya uwepo wao, wawe walevi, wawe wavuta bange, wawe wanaswali, wawe hawaswali, madhali ni Waislamu, lazima tufanye nini? Tutambue uwepo wao. Mashehe ndio mna aya, mashehe ndio mna hadithi. Kazi za dawa hamwezi kukimbia. Ni wajibu wa halmashauri zetu zikufuatilia kujua Waislamu wako wapi, wana hali zipi, katika mazingira yepi. Halafu nyinyi wenye aya na hadithi mnakuja kutupa siasa ya dini, kufanya wale wavuta bangi waache kuvuta bangi, kufanya wale wanywa pombe waache kunywa pombe, kufanya wale wasioswali warudi wapi? Msikitini. Haitoshi tu Mheshimiwa Sheikh wa wilaya, haitoshi tu Mheshimiwa Sheikh wa kata, haitoshi tu Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, basi ikawa ni kwa nafasi hizi tu za shekhe tufanyie dua Al-Fatiha, shekhe tusalishe, shekhe tangulia kunawa, shekhe tangulia kula. Tukifahamu mamlaka zetu kwa utaratibu huu, tutaleta shida. Tufanyie kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu, na ndio maana Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA liliweka mihimili mingapi? Miwili. Kuna mihimili ya wataalamu wa dini, mashehe wenye kujua aya na hadithi, na kuna mihimili ya watendaji. Nyinyi mshafanya mambo yenu kwa mkasema sisi watendaji tunasimamia kuwafanyia kazi. Sasa ikiwa kama hatutokuwa na utendaji wa pamoja kati ya mashehe kwa ngazi zetu za mashehe kata na halmashauri za kata, wilaya na halmashauri za wilaya, mkoa na halmashauri za mkoa, hatutafaulu. Tutaingia kwenye historia ya kumbukumbu mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba tulichangia kuua Uislamu katika zama zetu. Umekuja huko mpaka umefikia. Tusikubali Uislamu ukapotea katika mikono yetu, tutapata dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninaomba viongozi tuwe na uongozi wa pamoja na tuhakikishe tunawafanya Waislamu wote wajitambue kwamba wao viongozi wao wanawajua na wawashirikishe katika kila jambo, na yule atakayeonekana hana utayari kwenye mambo ya dini na hali ya kuwa ni Muislamu, basi ngazi zetu na mamlaka hizi, mabaraza ya mashehe kata yapo, mabaraza ya mashehe wilaya yapo, mabaraza ya mashehe mkoa yapo. Mchukueni huyo Muislamu mpelekeni kwa mashehe wakamnasihi ili ajitambue. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye kama viongozi kwa zama zetu tulizonazo, na tuhakikishe kwamba tunaleta tija katika uongozi wetu. Uongozi uwe na tija, uongozi sio migogoro. Mimi nasema tumebarikiwa, si ni kubarikiwa, si ni nini. Asilimia kubwa ya viongozi wengi katika dini yetu ya Kiislamu, si kwa taasisi tu ya BAKWATA, hata taasisi zingine, vitu vikubwa vinavyoongoza katika taasisi zetu ni migogoro na magomvi yasiyokuwa na sababu.
Migogoro na magomvi yasiyokuwa na sababu. Mnachogombea nini? Dini ni ya Mungu, msikiti ni wa Mungu, mali na miradi iliyopo ni ya huduma nini ya Waislamu kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Mnachogombea ni nini? Haya ni mambo ambayo yapo maeneo mengi, kuanzia misikitini. Kama misikiti ina maduka kama hivyo, imamu siku imetingwa, anaingia kivyake kumpangaji, bwana nipe shilingi 50,000 tutaandikishana kwenye kodi. Mweka hazina anakuja nakuta kodi imeshachukuliwa, anakwenda duka la pili hajatolewa, bwana lete 50,000 tutaandikiana kwenye kodi, kwenye mkataba. Sasa shekhe hajui kwamba mweka hazina ameshachukua hela, hajui kama katibu kashachukua hela. Anakuja anakuta hela maduka yote zimefanya nini, zimechukuliwa. Kwenye kikao anakuja kuwa mbogo. Anakuja juu, alafu baadaye anaambiwa mbona wewe mwezi uliopita na ulichukua tujasema. Yaani migogoro mingi kwetu imekaa katika sampuli hizi tu. Lakini sijasikia kwamba shekhe amegombana na halmashauri yake kwa sababu hawataki kutoka kwenda kufanya nini? Kufanya dawa. Sijasikia halmashauri kumgombeza shekhe kwamba shekhe hatoki kwenda kufanya kazi za nini? Za kishehe. Hivi vitu havipo. Sawa, mahala pengi huwezi kukuta kuna mgogoro kwamba viongozi hawaelewani wao kwa sababu wanakupanga twende mahala fulani kwa jambo la dini, wengine wanatoka, wengine hawatoki. Haya mambo hayapo. Ni migogoro tu ya nini? Ya fedha. Sasa nyinyi mkianza kugombania fedha, mkiwa na migogoro ya fedha, hawa waumini nao wafanye nini? Waumini ndio wanakata tamaa, matokeo yake wanaanza kuwatukana, matokeo yake mimi hata kusali pale siwezi kwenda kusali goto, wanafiki wale wanatuibia hela zetu, vitu kama hivyo. Sasa hata kama ikitokea dharura ya msingi, jamani, njooni, kuna mpango tuweke ukuta hapa kuweka mazingira mazuri kwenye eneo letu, kaambia zile hela zote mnazokusanya mnazipeleka hapa. Maswali yatakuja kutoka kwa nani? Kwa waumini. Hivi vitu vya namna hii vinachangia kwa kiasi kikubwa kuleta migogoro katika baraza letu, kuanzia ngazi ya msikiti mpaka taifa huko. Kuna mahala fulani fulani unaweza kusikia kuna vitu vya design hiyo. Sasa nikuombeni we viongozi wenzangu, hatupo kwenye baraza kwa ajili ya miradi tu, hatupo kwenye baraza kwa sababu ya kodi tu, hatupo kwenye baraza kwa sababu ya kukusanya fedha tu. Baraza lina shughuli nyingi. Ukisoma kwenye madhumuni ya baraza kwenye katiba yetu na ukasoma majukumu ya kuanzia ngazi ya msikiti, kata, wilaya mpaka mkoa na makao makuu, utakuja kukuta hakuna sababu, shughuli za kufanya ni nyingi kuliko hicho kitengo kimoja cha fedha. Kwa hiyo niombe viongozi wa halmashauri ya wilaya, viongozi wa halmashauri za kata, hebu mjitahidi na muhakikishe sasa mnawajenga watu imani waweze kurudi katika mstari. Uislamu sio dini maskini wala Waislamu sio maskini, lakini kwa namna ilivyo unakuja kukuta Uislamu ndio dini maskini, lakini Waislamu wana hali nzuri. Waislamu wote wana hali nzuri, lakini Uislamu una hali mbaya. Hali nzuri tulizonazo hazina nuru kwa sababu hazina baraka nani ya Mwenyezi Mungu. Tungekuwa tunatumia nafasi tulionayo kuboresha mambo ya Mungu yakaa vizuri, hakuna Muislamu ambaye angeyumba katika shughuli zake za kimaisha. Kwa hiyo nakuombeni viongozi watendaji, tuhakikishe nafasi tulizonazo katika shughuli za utendaji ni kuhakikisha tunajenga imani kwa watu, kuwarudisha misikitini na tusimame sawasawa, tuepukane na migogoro. Kama tutahitaji kufanya migogoro, ndio sehemu ya uongozi, kwamba kila anaingia kwenye nafasi basi mgogoro ndio vazi lake la kwanza, basi kuwepo katika mgongo wa ardhi kwetu ni bora kuliko katika kuwepo juu ya mgongo wa ardhi. Yaani kufa na kutokuwepo hapa duniani ni bora zaidi kuliko kuendelea kuwepo wapi duniani. Kwa hiyo naomba hili jambo, waheshimiwa viongozi, tuhakikishe tunalifanyia kazi. Lakini miongoni mwa mambo mengine ni ile ni watu kutokujua mipaka yao. Mipaka.
Msikitini kuna imamu, naibu imamu na wajumbe wake. Msemaji mkuu wa msikiti ni nani? Ni imamu. Sawa? Lakini ndivyo tunavyokwenda hivyo. Unaweza kukuta imamu ana namna zake za kusema, katibu anasema kivyake, na kila mjumbe ana mamlaka kusema anavyotaka kusema. Tunawachanganya waumini. Tushikamane wote kwa kitu kimoja viongozi, na tuheshimu mipaka. Mjumbe wa kamati ya msikiti ana mamlaka ya kusema chochote ndani ya kikao cha nini? Cha msikiti. Mkishatoka kwenye kikao cha msikiti, mwenye kauli ya kusema kwa niaba ya kamati ni nani? Ni imamu. Yeye ndo atasimama msikitini siku ya Ijumaa, Waislamu, kikao chetu cha halmashauri au cha kamati ya msikiti tumekaa, tumeamua 1 2 3 4, mnasemaje? Ule mpango nao tumeamua, tumeshaamua, tumeamua, tuache viongozi. Mwenye maamuzi ya mwisho ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Wa amruhum shura bainahum. Moja ya sifa ya Waislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila jambo lao walikuwa wanafanya nini? Kwa shura. Mtume hata siku moja hakuwahi kusema tu fanyeni hivi, fanyeni. Alikuwa anakaa na sahaba zake wanajadiliana. Sasa ule mpango wa sisi viongozi kuwa na mamlaka ya kusema bila kuhojiwa, mamlaka ya kusema bila kushauriwa, madha tumeamua, hili jambo linakatisha mioyo ya waumini. Anaona bora akae zake nyumbani kuliko kuja wapi? Msikitini. Nyinyi mko pale kwa dhamana na kwa ridhaa ya waumini. Vipi tena uwe nafasi ile alafu uanze kuwafanya waumini sio? Na ndio wamekuweka pale. Wakikulaumu, wakikukosoa, unaanzisha ugomvi. Hili jambo sio jambo jema. Ninakuombeni tuheshimu nafasi tulizonazo. BAKWATA ngazi ya msikiti na msemaji mmoja. BAKWATA ngazi ya kata ni msemaji mmoja. BAKWATA ngazi ya wilaya ni msemaji mmoja. BAKWATA ngazi ya mkoa ni msemaji mmoja. BAKWATA ngazi ya taifa ni msemaji mmoja. Mnaona jeshi la polisi, anakufa mtu Maganzo, yule OCS wa Maganzo anaweza kuwa na mwandishi wa habari akatoa tamko la mauaji Maganzo. Hata OCD hapa hana mamlaka ya kuzungumzia tukio la mauaji Maganzo. Lazima RPC ndio aseme kwamba Maganzo kuna mauaji yametokea, ima ya ushirikina au wivu wa mapenzi au kugombea mirathi. Yule msemaji ni huyu mmoja. Sisi KIBAKWATA hatukubanwa kiasi hicho kwamba imamu ana nafasi ya kusema, ndio msemaji kwa ngazi yake nini ya msikiti. Sheikh wa kata ana mamlaka ya kusema katika ngazi yake nini ya wilaya, atasemea wilaya yake. Sheikh wa wilaya ya kata yake. Sheikh wa wilaya ndio msemaji wa nini wa wilaya, ndio mwenye mamlaka ya kuzungumzia nini wilaya yake. Sheikh wa mkoa ndio msemaji wa mkoa, mwenye mamlaka kuzungumzia nini mkoa wake. Mufti ndio msemaji mkuu wa nini wa taifa. Wengine sisi wenye viti wa mkoa, wa wilaya, kata ni watendaji wa shughuli za kila siku za baraza, hatuna usemaji. Mtendaji hatakiwi kuwa nani? Msemaji. Mtendaji kazi yake ni kufanya nini? Ni kutenda. Wa kusemea mnalolitenda yupo, ambaye ni imamu msikiti, ni sheikh wa kata, ni sheikh wa wilaya, ni sheikh wa mkoa, ni nani? Ni mufti wa Tanzania. Sasa haiwezekani imamu wa msikiti, mathalan msikiti wetu huu, aseme kwa niaba nini ya wilaya. Sheikh wa kata hapo, ndugu yangu shekhe hapo, aseme kwa niaba ya wilaya. Hapana, tusigongane katika mamlaka na madaraka, tutachekwa na tuonekana kama vile Uislamu hauna mfumo. Kumbe Uislamu ndio dini yenye mfumo wa kila kitu. Ifikie hatua maana shekhe, nimekuja maana hapa wilaya yetu ya Kishapu kuna maswala ya mauaji, nyie viongozi wa dini mnasemaje? Ah, sisi tunasema hivi. Bana, yupo shekhe wetu wa wilaya, tukupe namba ufanye nini, useme naye. Sawa. Sheikh wa wilaya bana, mimi nimetibwa sana bana, wewe sema nao kwa niaba yangu. Ndio utaratibu mzuri.
Lakini huwezi kuzungumza imamu msikiti tukio la kiwilaya, itakuwa sio sawa sawa. Wala Sheikh Alfani hapa hawezi kuzungumza tukio la nini la mkoa, sio mamlaka yake wala sio madaraka yake. Atazungumzaje masuala ya mkoa? Yeye atazungumza masuala ya kata ya hapa Munze, atazungumzia ya Madui, atazungumzia sijui ya Shagihiro, atazungumzia sijui ya wapi, si ndio maeneo anasimamia yeye lakini atazungumziaje mahala ambapo ni mamlaka yenye level sawa na yeye? Akazungumzia habari za Shinyanga mjini, akazungumzia habari za wilaya ya Kahama, ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo nakuombeni katika hili ndugu zangu viongozi, tuheshimu mipaka kwa mujibu wa katiba yetu inavyotuelekeza. Kila mmoja aisome vizuri. Nafikiri katibu wilaya yetu karibia viongozi wote wana katiba za baraza, na ni baadhi
Ni baadhi, lakini asilimia kubwa kata zina katiba.
basi katibu ana jukumu, na katika namna tulivyojipanga ni kwamba jukumu lake baada ya ziara yetu hii atahitaji kuwa na vikao atakavyoona yeye, vikao vya kizoni au kikao cha nini cha pamoja, makatibu wote kuanzia ngazi ya msikiti mpaka yeye mwenyewe tuweze kuandaa kisemina maalum cha kufundishana utaratibu wa namna ya kazi. Unaweza kukuta mtu katibu lakini hana ueledi wa hiyo nafasi alionayo. Kuandika muhtasari shida, kuandika barua shida, ili mradi tu ni mtu ambaye amemuona katika jamii, ni mtu ambaye labda msikitini yeye ndio anachangia sana kuliko watu wote, ndio anapewa majukumu makubwa makubwa. Ndivyo katika Uislamu mara nyingi tunafanya hivyo. Katika jamaa akionekana mtu anajali maslahi ya kulipia umeme sana, maji sana, mambo ya rangi, basi huyo ndio anapewa majukumu makubwa. Lakini kimsingi ukija kufuatilia nini anachokinukuu, hakuna. Kwa hiyo mwisho wa mazungumzo yangu haya nazungumza kupitishana tu, lakini mwisho wa mazungumzo yangu kuna mambo ambayo nitahitaji sasa kutoka mwongozo, kama hajafanyika sasa yafanye nini, yafanyike, na ndio uwe utaratibu wetu. Lakini pia tufanye mikakati ya kuhamasisha waumini, tuache ubinafsi. Nikisema ubinafsi, maana yake mara nyingi viongozi wengi wa baraza wanajitambua wao tu kwa nafasi zao. Kamati ya msikiti watajuana wao kwa wao kama viongozi wa msikiti, halmashauri ya kata watajuana wao kama viongozi wa halmashauri nyingi ya kata, mkoa kadhalika. Lakini hawa waumini ambao sisi tupo kwa niaba yao, namna gani tunawafikia? Unaposikia neno baraza kuu la Waislamu, baraza ni ndio hizi nini kamati zetu, baraza kuu ndio hizo nini kamati zetu zinazohusika na nini na Waislamu wa Tanzania. Sasa tuhakikishe majukumu tulionayo kamati zetu za kuanzia msikiti mpaka mkoa, ngazi za kamati za kuanzia msikiti mpaka mkoa, ni kuhakikisha tunamfikia kila Muislamu mahala alipo mpaka ahisi kwamba yeye ni mkereketwa namba moja wa dini ya Uislamu. Tunaonaje walivyo washabiki wa Simba na Yanga? Tunaonaje walivyo walevi na umoja wao na mshikamano wao? Anaweza kutoka hapa mtumia unga hapa Munze, anakwenda zake Tabora, lakini hapa ataambiwa na wenzake, ukienda Tabora nenda mahala fulani panaitwa Gongoni, utakuta washikaji pale. Sawa, wanajuana. Sasa na sisi lazima tuwatambue waumini, ndio kazi sisi, ndio viongozi wa Waislamu Tanzania. Kama sisi ndio viongozi wa Waislamu Tanzania, hawa Waislamu wa Tanzania kwa nafasi zetu tunawatambua vipi? Ninaomba hili jambo Sheikh lifuatiliwe sana, kwa sababu tunapoteza rasilimali watu wengi. Uislamu unaonekana hauna mwelekeo, baraza letu linaonekana halina nguvu, kwa sababu inaonekana kama vile ni yatima, halina watu. Kumbe kila leo Muislamu ni mwana baraza, anatakiwa atoe mchango wake katika baraza. Lakini pia kuna swala la muhimu pia nataka nilizungumze. Sheikh Ramadhani, Kuna jambo moja niwafikishie mashehe zangu na viongozi, tukubali kwamba BAKWATA ni chombo cha dini, sawa? Na asilimia kubwa ya viongozi wa dini katika BAKWATA ni wasomi wa taaluma ya dini. Upande wa pili ni wachache sana, yaani watu wa secular katika BAKWATA ni watu wachache. Ninakusudia kusema kwamba kwa upande wa wasemaji wa maneno ya Mungu na Mtume hatuna mapungufu hayo, tunao wengi mno mashehe, wengi mno. Lakini tuna mainjinia wangapi? Tuna madaktari wangapi? Tuna wahasibu wangapi? Nikizungumzia taaluma hizi, maana yake ni kwamba hakuna maana kwamba kwenye dini labda kwenye sekta ya mashehe lazima awepo na shekhe na ni injinia, shekhe labda daktari. Sina maana hiyo. Nafasi kwa mujibu wa katiba ni chache, hatuwezi kuwa hata kama wewe kijiji kizima hichi wewe ni maprofesa watupu, lazima wapatikana wachache wa kufanya nini, wa kuwakilisha, na wengine watabakia hawana shughuli. Ninakusudia kutumia mtaji wa wasomi tulionao katika Waislamu waliopo eneo letu la wilaya ya Kishapu. Katika jeshi la polisi kuna Waislamu, katika jeshi la wananchi kuna Waislamu, mahospitalini kuna Waislamu, kwa mkuu wa wilaya pale kuna Waislamu, kwenye idara na taasisi mbalimbali za serikali kuna Waislamu wengi wasomi. Tunawatumiaje hawa Waislamu kuleta mawazo yao ya elimu zao kusababisha Uislamu nao upate tija kama jinsi serikali inavyonufaika? Mtu anatokea Songea kwenye Uislamu analetwa hapa wilaya nini ya Kishapu kama mchumi, anakuja kufanya mambo yake hapa wilaya ya Kishapu inapanda nini kiuchumi. Sisi tumewashirikisha mara ngapi wachumi wenye taaluma ya uchumi, tukawaita hapa na kuongea nao watupe mawazo nini tufanye ili tuweze kuondokana na umaskini. Hatufanyi hivyo. Sasa naomba kupitia maelezo yangu haya, Mheshimiwa Sheikh wa Wilaya, lisimamie hilo wewe pamoja na mwenyekiti wa halmashauri na watendaji wengine, tuhakikishe tunafanya utafiti wa kujua wataalamu walio na ajira za serikali hapa katika wilaya yetu Kishapu ni wangapi, ili tuweze kufanya mpango maalum wa kuwahusisha kuja kutoa michango yao na fikra zao katika mambo ya maendeleo ya Uislamu. Wenzetu ndivyo wanavyofanya hivyo, wenzetu ndivyo wanavyofanya. Sisi hatukui kimtaji, hatukui kimaendeleo, kwa sababu mawazo yetu ni yale yale, lakini wanaweza kuja hapa wataalamu wakatushauri, fanyeni moja mbili tatu, mtafikia hatua hii. Kwa hiyo niombe tuwatumie Waislamu wasomi walio nje ya baraza kwa elimu ya dini na kwa elimu ya nini ya sekula. Sheikh wa mtaa atakuwa ni mmoja tu, Sheikh wa wilaya atakuwa ni mmoja tu, lakini kuna watu wengine kwa mujibu wa nafasi kubana, ana elimu sasa na level ndani ya Sheikh wa wilaya, lakini amekosa nafasi hiyo, amekosa hata nafasi ya baraza la masheikh, lakini ni mhadhiri mzuri, ni msomi mzuri. Kwa nini tusiwashirikishe hata siku za Ijumaa kuja kutoa nini mawaidha, kuhamasisha watu mambo ya dini? Ule ubinafsi kwamba mpaka nisimame mimi mwenyewe ni tabia ambayo kwa kweli ifikie hatua kwa wakati tulionao tujaribu kubadilisha mazingira ya kuwapa watu wenye haki haki zao. Akija mtu akaleta hapa maneno mazuri watu wakaitikia, ni heshima yenu nyinyi viongozi wa nini wa baraza. Kwa hiyo naomba viongozi, hili jambo ndivyo hata Mheshimiwa Mufti anafanya hivyo pale BAKWATA makao makuu, mbali na wale tunawaona wakurugenzi wakuu wa idara mbalimbali, lakini bado kuna watu wengi kutoka mawizarani wanamshauri Mufti nini baraza lifanye litufikie hatua ya maendeleo. Kwa hiyo naomba na sisi tufanye hivyo. Shekhe, wewe una mamlaka kwa mujibu wa sheria, Tulikuwa asubuhi pale kuongea na mkuu wa wilaya. Tumeongea naye mambo mengi, lakini moja katika mambo nafikiri katibu atakupa mrejesho, lakini tumeandaa mazingira kwamba sasa ofisi ya serikali ya wilaya ya Kishapu itafanya kazi kwa karibu na ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wilaya nini ya Kishapu, kwamba halitopangwa serikalini ambalo nyinyi hamtalijua, na nyinyi mtapokuwa na jambo lolote msifanye nyinyi peke yenu, lazima serikali wafanye nini, walijue. Tumeshaandaa mazingira hayo, na yeye mkuu wa wilaya ameahidi kwamba tutakuwa pamoja kwa hali na mali. Kasikitika tu kwamba hamna tabia ya kwenda kumuona mpaka tukie matukio. Jengeni tabia ya kwenda. Hata yeye amezungumza pale kwamba na yeye mashehe zangu ingekuwa na tabia ya kuwa tunaonana mara kwa mara, hata mimi ningekuwa napanga utaratibu wa kwenda kuwasalimia hata majumbani, wote ni viongozi. Kwa hiyo hili jambo tufanye pamoja na serikali. Tuna bahati kubwa hiyo ya kuwa serikali inatusikia, serikali inatuamini. Kwa hiyo viongozi wa baraza tusionekane ni watu duni, sisi ni watu wakubwa. Tutumie nafasi zetu kuhakikisha tunatoa msaada serikalini. Anaposema mtu wa serikali kwamba tupige vita mauaji, Uislamu unaruhusu mauaji? Mwenye ana hadithi kuhusu mauaji ni nani? Si mashehe. Mambo ya ubakaji, ulawiti ni mambo yanatakiwa kuzungumzwa na nani? Sisi tunasema wapi? Yaani wao ndio wamekaa watu na ulawiti, ubakaji, mauaji nini. Sisi tumekaa kimya tu siku ya Ijumaa. Waislamu waanfiku mimma razakumullah, toeni miongoni mwa vile alivyokuruzuku Mwenyezi Mungu. Pepo ya Mwenyezi Mungu ipo hivi, moto wa Mwenyezi Mungu ipo. Jamani, moto tumeshasema sana, pepo tumeshasema sana. Hakuna mtu asiyojua habari za pepo na moto. Ifikie hatua sasa, pamoja na hayo tuwaambie na mengine, kwa sababu Uislamu sio pepo na moto tu. Uislamu kuna mambo ya uchumi, kuna mambo ya kilimo, kuna mambo ya mifugo, kuna mambo ya kila kitu. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Mungu anasema hivyo, yeye ndiye amekuambieni vyote vilivyoko wapi? Ardhini. Sasa kama Mungu ametumbia sisi ardhini, mbona tupo kwenye pepo na moto tu? Mbona hatuzungumzii kuhusu mahindi? Mbona hatuzungumzii kuhusu kupanda miti? Mbona hatuzungumzii kuhusu mifugo? Yote haya yanahusu Uislamu, sio Mungu ametuumbia. Mataa lakum wal an'amikum. Mahala pengine anasema Mwenyezi Mungu, nimekumbieni hivi mimea, miti, matunda, sijui nini, iwe ni starehesho lenu nyinyi pamoja na nini na wanyama wenu. Lakini katika hotuba zetu Sheikh Ramadhani, kuna siku hata moja mtu kapanga hotuba inahusu namna ya mifugo na kuandaa zizi la mifugo, imewahi kuzungumzwa? Kutokana na mazingira ya moto na pepo, ukija kuzungumza habari za mifugo humu, watu watashangaa, huyu shekhe leo hii anatumia habari za kutengeneza zizi la ng'ombe likae vipi na kuku tunafuga vipi, atatushangaa. Lakini kumbe tuna wajibu wa kufanya hivyo. Sasa kama sisi hatuna uwezo wa kuzungumza masuala haya, ndio mambo ya kupandisha uchumi wa binadamu. Wapo Waislamu waliosomea kwenye idara ya nini ya mifugo, kwa nini wasiitwe wakafundisha Waislamu namna gani wafuge vizuri ili wapate faida katika kufuga kwao? Waislamu wana mashamba maheka na maheka, wanalima mpunga, wanalima mahindi, wanalima pamba kwa kuharibu, kwa kukosea. Lakini inakuwaje kama tutawaita wale wakaja wakatuambia, jamani, ukitaka kulima vizuri lima kwa mpango 1, 2, 3, 4. Elimu hiyo sisi hatuna, lakini Waislamu chini yetu si wapo, wanaweza kuja kutusaidia. Kwa naomba mabadiliko haya tuyafanye ili tulete tija. Uongozi wetu utakuwa una maana zaidi. Usiwe ni kiongozi wa kushughulika mambo yako na kushughulikiana. Hivi viongozi wa BAKWATA tuna tabia kushughulikiana. Sheikh anamshughulikia katibu, katibu anamshughulikia mweka hazina, ndio utaratibu tulionao. Lakini kushughulikia waumini wetu wapate tija kupitia dini, Waislamu hatujafaulu. Naomba sasa tubadilike. Wale watumishi wa serikalini, kwa mujibu wa pato tulionao sisi kama hatujui, unaweza kwenda pale, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, siku ya tarehe fulani mwezi fulani, ninawaita waumini Wafugaji, nahitaji utuitie watu wataalamu nini wa mifugo waje waelimishe kuhusiana na namna bora nini ya ufugaji. Watakuja kwa gharama ya serikali. Tubadilike, tufanye na hayo. Lakini za kwetu ni mambo msikitini. Muislamu kafa, inna lillahi, spika zinatangaza. Jamani, kuna Muislamu mwenzetu kafa. Yaani Uislamu wetu umebakia kwenye mambo ya ndoa na mambo nini ya misiba na mambo kushirikiana misikitini. Lakini Muislamu anafanya nini? Amefanikiwa vipi? Ana shida gani? Hilo hatuna. Naomba sehemu ya majukumu tulionayo ni pamoja na haya, ndugu zangu, na kuombeni tuyashughulikie ili tuweze kuleta tija katika dini yetu. Lakini pia tuwe na nidhamu katika utendaji. Nidhamu, kufanya kitu kwa mujibu wa taratibu wa namna inavyotakiwa kufanya, sio nidhamu hiyo. Ukifanya kitu kwa mpango maalum, kwa utaratibu maalum. Makatibu mnatakiwa mahala popote anapokwenda shekhe. Shekhe, tuna katibu wako baraza la mashehe yupo, na wewe unatembea naye unaona. Lakini mambo yote inayotakiwa, katibu wa baraza la mashehe la wilaya lazima kila mahala anapokwenda shekhe wa wilaya awe ni mwambata wake mkuu na aandike kila shekhe anachokisema. Katibu wa baraza la mashehe la kata anatakiwa tembee na shekhe wake wa nini wa kata, kila anachokisema. Kaenda harusini akasema kwamba ndoa za siku hizi zinavunjika ovyo kwa sababu ya watu kutofuata nini maadili, anaweka nini kwenye kumbukumbu. Leo hii ukifungua TBC radio mida saa 2:30 saa 3, wana kipindi wamekipa jina kwamba ndivyo ilivyokuwa. Mimi napenda sana kusikiza kipindi kile, utakuja kukuta yanazungumzwa mambo ya tangu kabla ya uhuru, hotuba zote zina, kama wasingeandika tungejua nchi yetu hii kabla uhuru ilikuwaje na sasa ikoje. Kama maswahaba wasingeandika, nani angekuwa msomi wa Qur'ani siku ya leo? Kama maswahaba wasingeandika, nani angethubutu kusoma hadithi leo? Kama wasingeandika tarehe ya Mtume, nani angezungumza habari za Mtume leo? Sasa yanayofanywa na hawa mashehe zetu leo hii, watangekuja 2030 kama tutakuwa haya, tutakuwa tumekufa, nani atakayezungumzia habari za Sheikh Alfani? Kwa mfano msikiti wetu huu, ukienda katika kila ofisi ya mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, utakuja kukuta kwenye notice board pale wanakuambia mkuu wa wilaya wa kwanza Uhuru alikuwa fulani, mpaka aliyopo ni wangapi. Sawa? Hapa msikitini kwetu imamu wa kwanza alikuwa nani mpaka wa sasa ni nani? Kuna orodha hiyo inafahamika. Walikuja baadaye watajuaje habari hizi? Mashehe, shekhe wa kwanza tangu wilaya hii iundwe kama wilaya, wa kwanza alikuwa nani, wa pili alikuwa ni nani, mpaka kujafikia kwa nani? Kwa Sheikh Alfani. Sawa? Makatibu waliopita katika msikiti huu tangu ulivyojengwa mpaka sasa, hivi vyote haviandikwi. Sisi wenyewe tungekuta vimeandaliwa hivyo, tungeishia pale katika mpango walioishia wenzetu, lakini kwa kuwa hatuandiki, na wakati fulani vikatibu akasikiwa, kwa sababu hatuna mambo ya maofisi, katibu akasirishwa msikitini, anaondoka na mafaili yake na vitabu yake anapeleka nyumbani. Mkija nyinyi mnaanza nini upya? Yaani kila uongozi kuja unaanza upya, kumbukumbu yoyote hakuna. Sasa huu sio mpango mzuri. Nafikiri wazee tunaelewana vizuri. Hii ni mifano nini ya kawaida tu. Kama wasomi wakati wa Mtume wasingeandika tarehe, wasingeandika hadithi, wasingeandika Qur'ani, leo hii nani angeisoma Qur'ani? Singebakia Qur'ani kama ilivyo kumbukumbu la Taurati. Kumbukumbu Taurati yenyewe iko wapi? Nakuombeni sana tuwe na nidhamu ya kazi. Makatibu nyinyi ni waandishi. Mahala popote palipo tukio la dini, palipokuwa na tukio la dini na viongozi wa dini wakisema andikeni, mje muweke kwenye mafaili ya matukio ya hotuba za viongozi. Mafaili sijui kama yapo. Katibu, ni jukumu lako katika maelekezo, lazima ofisi zetu ziwe na mafaili. Faili la hotuba za viongozi, faili sijui la mikutano, faili sijui la miradi. Huo ndio mpango.
Kumbukumbu lazima ziwepo. Tunakwenda bila kumbukumbu. Unaondoka na daftari lako unaandika muhtasari wa msikitini, mtoto anakuja kutoka shule amepewa homework, hana nani, anafika anachana mle, anaandikia. Unakuja kuta ndio kikao kile cha mahesabu ulioandika kwenye kikao fulani, unatakiwa kwenda kutoa taarifa. Si kwa kikao unakwenda huna taarifa, si unaonekana umekula hela za watu bure na umepoteza ushahidi. Kumbe maskini dokumenti za ofisi lazima zibaki wapi? Ofisini. Mimi nafikiri humu kati yetu wapo wa staff wa serikalini. Kuna mtumishi wote wa serikali wanaondoka na mafaili kwenda nyumbani kwake, si anabaki ofisini? Na sisi tufanye hivyo. Kila kilicho cha msikiti kibaki wapi? Msikitini. Kumbukumbu. Akija mwingine anajua mwenzangu alishia hapa, mimi niendelee hapa. Lakini ya mambo hatuna. Naomba tubadilike, tuepukane na ile mazoea tuliyokuwa nayo. Kwani wakija watu wakakuta hapa msikitini kuna ofisi moja nzuri sana, lakini pembeni hapa kuna kabati moja kubwa sana limetunza kumbukumbu za mafaili. Ni aibu au ndio heshima? Ndio heshima. Leo hii mimi kuna mfano huwa natoa, utakuja kukuta kiongozi wa serikali anaheshimu na kuthamini kwenda kanisani, japo sio maelekezo ya kazi zake, yuko tayari kwenda mpaka wapi? Kanisani kwa askofu, kanisani kwa mchungaji, kanisani kwa padri, kwa sababu mfumo wao umekaa katika mazingira nini ya kiutawala. Anajua nitakwenda mahala fulani hapa, nitaingia hapo ofisi ya padri, ya ofisi ya mchungaji, masuala ya kiofisi yanaongelewa mle, na hata kama kuna mwaliko atamtuma katibu wake apeleke wapi? Ofisini kwa kanisa fulani, yupo askofu fulani. Lakini leo hii shekhe wangu wa wilaya, ofisi yako ya wilaya Kishapu iko wapi? Ili mkuu wa wilaya akiwa na shida na Waislamu aje akukute ofisini, barua itoke kwa mkuu wa wilaya ije ofisini kwako, ofisi iko wapi? Ni wajibu wa viongozi, wakija wana maelekezo. Hapa anakuja wilaya Kishapu, kuna shekhe wa wilaya, kuna askofu si wa jimbo, kuna nini. Moja majukumu yao ni kuwatembelea viongozi wa kijamii. Shekhe anakuja kutembelea watu. Kwa hiyo vitu vya namna hii tunajikosesha fursa ya kujiweka kwenye position nzuri kama viongozi wa dini kwa sababu ya mipangilio yetu kutokuwa mizuri. Naomba, sijui makao makuu ya wilaya ni wapi? Ni hapa. Na makao makuu ya Kibakwata wilaya ni wapi? Ni hapa hapa. Na kuombeni, fanyeni mpango, mjenge ofisi na mwandike bango makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wilaya nini ya Kishapu. Anapita mkuu wa wilaya anasoma, kumbe kuna makao makuu, atamtuma katibu tawala wake, nenda pale makao makuu ya BAKWATA, peleka barua hii, kafanye hivi. Lakini leo wanawapata wapi? Wanawapata wapi ili muitwe? Hili jambo ninaomba ndugu zangu tuhakikishe katika maboresho ya mabadiliko ya baraza letu kwa wakati huu tukiwa hai. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo tunapaswa tuyafanyie kazi. Tusemeni inshallah. Lakini pia tamaduni za kuheshimiana. Mmoja katika mambo ambayo aliyosisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu kujenga tamaduni za nini? Za kuheshimiana. Nilipokuwa katika kikao changu cha kwanza huko nilisema, japo kwa upande mwingine ni shehe, lakini sipendelee kuzungumza sana mambo ya aya wala hadithi kwa sababu naheshimu uwepo nani wa mashehe. Lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man la yarhamu saghirana wa yuwaqiru kabirana wa ya'muru bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar, kwamba si katika sisi, si katika ummati Muhammad, yule mtu mkubwa awe ni mkubwa kwa umri au mkubwa kwa maana ya kiongozi, asiyokuwa na huruma na wadogo, asiyokuwa na huruma na wanao waongoza. Sawa. Na si katika ummati Muhammad mtoto mdogo asikuwa na heshima kwa watu wakubwa.
Si katika umati Muhammad asiyoamrisha mambo mema na kukataza mabaya. Lakini kinachozungumzwa kwa nini ni heshima. Mkubwa unatakiwa unapokuwa mahala ujue katika mazingira gani, na mdogo awe katika mazingira gani. Lakini hata katika kisa cha Isra na Miraji kuna mahala Mtume amekuta miongoni mwa adhabu za watu kwa kiadhibiwa kwenye stage fulani, walikuta kuna watu wanaadhibiwa wakitupiwa mawe, wanatafuna mawe na mamiba na mavitu gani. Mmoja katika sababu ni ile kwa kuvunjiana nini heshima. Unapomvunjia heshima ndugu yako Muislamu, bila kujali ni maskini, bila kujali ni fakiri, bila kujali ni tajiri, bila kujali ni muumini, bila kujali ni kiongozi mwenzako, ukaamua tu kwa level ulionayo, ukaamua kumvunjia heshima, basi wewe huwezi kuona pepo Mwenyezi Mungu. Swala la kuvunjiana heshima ni jambo baya sana, na kwa mujibu wa taratibu wa baraza letu limepanga kupanga ngazi kufuata nini heshima. Kiongozi wa msikiti ajue juu yake kuna kiongozi nini wa kata, kiongozi wa kata naye ajue juu yake kuna kiongozi nini wa wilaya, wa wilaya ajue juu yake kuna nini kuna mkoa, mkoa juu yake kuna nini kuna makao makuu. Tuishi katika mazingira hayo ya kuheshimiana. Nyinyi hapa mpo, kuna watu wengine ni watu wa vyama, watu wa siasa, wengine watu wa serikali, watumishi. Hivi tunavyokaa kwenye siasa, yule katibu kata wa hapa mjini mathalan Chama cha Mapinduzi, anaweza akamdharau katibu tarafa, sio na tarafa, katibu wa wilaya anaweza kufanya hivyo?
Katibu wa wilaya hawezi kupelekwa kwenye maadili.
Anaweza kufanya hivyo Kwenye maadili anashughulikiwa. Sasa ile si unaona watu walivyo na nidhamu. Akisema tu hapa mwenyekiti Mabala yule wa CCM anakuja kutembelea wilaya ya Kishapu, kuna watu wangelala kuanzia jana hapa, sio kuja leo asubuhi. Sawa? Leo si tumetoka leo maeneo mbalimbali leo, lakini ingekuwa siasa ilikuwa ni haramu mtu kuja leo, labda mwenye usafiri wa hakika. Ina maana kuna wengine kwa kuchunga ile nidhamu ilikuja tangu jana wangelala hapa. Haya yanatakiwa kufanywa na Waislamu, lakini tumeghafilika nayo, wanafanya wasiokuwa Waislamu wananufaika. Turudi kwenye maelekezo, tuone Mungu atakachotufanyia. Lakini jambo lingine ndugu zangu, pamoja na dini, lakini kuna swala la uchumi. Pamoja na dini kuna swala la uchumi. Ni vizuri vyanzo vyote vya mapato vinavyoingizia Waislamu mapato ya baraza lao vinatakiwa kuanzia ngazi ya msikiti mpaka wilaya, vyote vifanye nini? Viorodheshwe na watu wajue namna gani vinavyoingizia nini kipato baraza. Isibakie masuala ya miradi ni maalum kwa ajili ya watu wale wa kamati tu. Muislamu akisimama, jamani, hivi tuna miradi yetu ya maduka hapa, kwa mwezi tunaingiza shilingi ngapi? Mmeanza majungu tutakomeshana. Sio sawa. Lazima mapato ni mapato ya Waislamu, sio mapato ya kamati. Au katiba inasema ni mapato ya kamati? Ni mapato ya nani? Ya Waislamu. Kama ni mapato ya Waislamu, Waislamu wanashirikishwaje kujua mapato yao, vyanzo vyao vya mapato? Waislamu wanashirikishwaje kujua namna mapato yao yanavyofanya kazi? Hakikisheni mmoja katika mambo kuhusu mapato ni pamoja na kujua kama ni ngazi ya wilaya, alafu wilaya itakuwa na kazi ya kujua kata zake za mapato yapi, lakini kujua wilaya vyanzo vyake vya mapato ni nini na nini na nini, na hayo mapato yanatumika kwa shughuli ipi na ipi na ipi. Ni wajibu katibu awe na daftari la kuorodhesha mali za baraza zinazohamishika na zisizohamishika. Ni wajibu wa katibu wa baraza ahakikishe anafungua akaunti benki ya fedha kwenda kutunzwa katika nini, katika benki. Ni wajibu wa katibu wa baraza ahakikishe Mambo yote yanahusika na baraza letu yawe katika rejista maalum na watu wajue. Kama mna viwanja mmenunua mahala fulani, ijulikane. Kama mjanunua, jamani, dunia inabadilika, ina mabadiliko makubwa. Fanyeni mpango, Sheikh wilaya Kishapu, mtafute eneo kubwa kubwa tu mkae nalo ambalo mnaweza mkalifanyia jambo lolote baadaye. Kama sisi hatuna mpango, hatuwezi kujua, na watoto wetu watakuwa hawana mipango. Sisi kati yetu wengi elimu yetu ilishia darasa la ngapi? La saba, kwa mujibu wa uchache wa shule kipindi hicho. Haya, kuna level ya kati hapa katika vizazi vyetu angalau wamefikia wao nini, sekondari. Sawa. Kuna wengine wazazi wameishia la saba, watoto wao katika sekondari, wajukuu zao wamefikia wapi? Vyuo. Sawa, si ndio tunakwenda hivyo? Kuna familia zingine zamani ulikuwa unakwenda hukuti mtu hata mmoja mwenye elimu ya sekondari. Leo hii wengi katika familia zetu. Zamani ilikuwa inawezekana mji mzima usimpate mtu aliingia chuo, alifika chuo, labda wilaya nzima uje ukute watu sita watano ndio fika wapi elimu ya chuo. Leo hii katika kila familia ina watoto waliofika wapi chuo. Hasa hatuwezi kujua hawa baadaye watakuwa na mipango ipi. Wanakuja kukuta ardhi yote imesharasimishwa, imebanwa, itakuja kuwa kazi. Tufanyeni mpango mapema shehe, kuhakikisha tunapata maeneo kabla, hata kama hatuna mpango wa kujenga, lakini tuwe na maeneo ambayo yatakaa reserve, yatakuja kutusaidia baadaye vizazi vyetu ambavyo kwa sasa mabadiliko ya dunia yanapeleka katika mambo ya uwekezaji, na kama mabadiliko ya dunia yanapeleka kwenye mambo ya uwekezaji, basi tuhakikishe tunawaandalia watoto wetu mahala ambapo watawekeza kwa mujibu wa dunia yao watakayokutana nayo kwa kipindi hicho. Kwa hiyo suala la kiuchumi, ndugu zangu, naomba hilo jambo lisimamiwe. Tusizoee tu mapato ya sadaka za kila baada ya swala. Hatuwezi kuendesha dini kwa mpango huo. Hatuwezi kuendesha dini kwa maduka manne tuliyoona hapo nje. Nasikia kuna machinjio, hakuna, hatuwezi kuendesha dini kwa hela ya machinjio. Tena machinjio yenyewe nasikia mmemweka mwekezaji, badala ya kusimamia nyinyi wenyewe mnamweka mwekezaji ambaye yeye ndo anapokea alafu anatupa gawio. Sijui kama ndio hivyo, nimesikia sikia habari hizo kama ni kweli, Allah rasulu ala. Lakini kwa mpango huu ni vitu ambavyo lazima tujikute tunaingia sisi wenyewe kusimamia mambo yetu. Swala la uchumi ni kitu muhimu, mambo muhimu Mungu ameyasisitiza Waislamu walimcha Mwenyezi Mungu, tena akawasifu dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Almuttaqina ni nani? Alladhina yu'minuna bilghaib, moja, wa yuqimuna sala, mbili, wa mimma razaqnahum yunfiqun, ngapi hizo? Tatu. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, nne, wa bil akhirati hum yuqinuna, ngapi? Tano. Sasa ikiwa kama ndio hivyo, Uislamu unataka watu wasali na wafanye nini? Watoe, ni dalili za kuonyesha nini? Ucha Mungu. Sasa si vibaya mkaanzisha mpango wilaya Kishapu, mkao mna daftari la sensa kwa Waislamu wote wanaiswali na wasioswali, mkajikuta mnafanya hata mpango jamani, kama mfuko wa maendeleo ya nini ya kiwilaya, mkapanga hata Muislamu achangie hata kwa mwezi mmoja shilingi 1000. Sisi zilikuwa hazipo, ni hela ndogo sana, lakini zikikusanywa za Waislamu wote zitakuwa ni hela nyingi ambazo hamkuwahi kuzipata katika maisha yenu yote ya uongozi. Na kwenye kumbukumbu za ofisi inawezekana msiwe na kumbukumbu kwamba mwaka fulani tumewahi kukusanya kwa mwezi shilingi milioni 1, lakini inawezekana, inawezekana. Washirikisheni Waislamu katika mambo ya kiuchumi, japo kidogo, kila Muislamu afanye nini? Achangie, na watu wahamasishwe wachangie, na mkae nao, mwape mpango maalum. Tuna mpango fulani, tunatarajia kufanya kitu fulani, lakini tunataka tufanye jambo hili kwa awamu fulani, Waislamu tuchangie shilingi fulani fulani. Mtaona Mwenyezi Mungu jinsi atakafungua mioyo ya watu na mafanikio, lakini kwa kuheshimu kwamba ile fedha ikipatikana itumike kwa matumizi yale mliohamasishia kwamba tunakusudia kufanya hivi, ni sadaka jaria kwao. Tukifanya hivyo tutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Na bila fedha, sisi wanaume tunajua kwamba hata mwanamke Anaweza akakuona wewe wa maana, akakuheshimu, akakupa sifa zote na majina kila aina, kipindi kile ambacho unafanya nini, akihitaji kitenge anapata, akihitaji kiatu anapata, anakula vizuri, kila kitu anapata, atakupa heshima zote na majina yote mazuri. Lakini unajua jana usiku hatukula, sasa hata mkao ndani hakuna, shughuli imekwisha. Ah, bwana wewe, bwana fanya wewe unakwendaga nawe kwenye vikoba, yaani wewe ushindane na mke wako kwenye masuala ya matumizi, atakuona hufai. Kwa hiyo heshima ya mtu katika familia yake ni namna anavyojali na kuhudumia familia yake, si ndivyo ilivyo? Na heshima ya dini ni namna watu watakavyoona dini inavyofanya kazi kuhudumia nini watu. Kama dini haihudumii watu, watu watakuwa mbali. Pale mjini kuna kitu kinachoitwa compassion. Kuna watu, kuna kanisa fulani pale mjini limepata wadhamini Ujerumani, Uingereza na Marekani. Mtu anasema nitafutie mtu, anatafuta mtoto aliyofiwa, anaandikiwa andiko, inapigwa picha yake, inapelekwa Ujerumani. Anapatikana mtu ambaye kila mwaka anamletea uniform, anamletea viatu, anamletea pesa, anamletea kila kitu. Kuna watu wamesomeshwa kuanzia chekechea mpaka sasa wapi? Vyuoni, wanasomeshwa na makanisa. Hili ninalokuambieni, wallahi na hapa imefikia hatua watoto wa Kiislamu wameritadi na familia zao zimeritadi kwa sababu ya kuona makanisa yanawasaidia watoto wazao, wajukuu zao. Sisi Uislamu umetoa huduma ya elimu kwa watoto wetu mayatima walikuwa hawana vitabu, hawana viatu, hawana ada. Hatuwezi kupata heshima. Hawa waliopo maofisini hawa wengine ni watu waliosomeshwa na makanisa kwa msaada wa kanisa. Ndio maana wakifika tu lazima aende kwa baba paroko, aende kwa baba askofu, aende kwa baba nani, kwa sababu anakumbuka fadhila aliyofanyiwa. Lini Sheikh Alfani atakuja mtoto aliyemaliza chuo kikuu kwa juhudi zako aje atoe shukrani kwako? Hatuna mpango huo, lakini tukiwa tuna mpango kujikusanya hivi kidogo kidogo, maskini maskini, Mungu atabariki, tutafanya mambo makubwa. Halafu badala yake huko mbele ya safari watu watakuja kurejesha nini? Fadhila. Lakini hatuna fadhila za wasomi wa dini katika nchi hii kwa sababu hakuna dini, hakuna, yani tuseme Uislamu haujamhudumia mtoto wa Kiislamu akafika kwenye level hiyo ili afikirie kusaidia Uislamu. Wenzetu wanasaidia makanisa, wanasaidia miradi ya kanisa kwa sababu wanakumbuka fadhila. Sasa na sisi bila uchumi, ili tuweze kusaidia jamii kwa mambo yanaweza kuleta tija kwao, kila siku tutaendelea kuwa wanyonge. Watakuwepo Waislamu watamiliki magari, watamiliki majumba, watamiliki kila kitu, lakini kwa kuondoa tu kelele basi yaishe, mtamwendea siku ya Maulidi, bwana, tuna tarehe ya Maulidi imefika, haya mimi nitakupeni ng'ombe mmoja. Ameondoa dhima. Na mkikaa msikitini, jamani, tuna bati tunataka tukachange tuende kwa fulani, ah, yule bwana anatuletea ng'ombe kila mwaka Maulidi, tusimguse, tusimsumbue yule, abaki kwenye ng'ombe tu, si ndio? Ndio wa hivyo. Sasa vitu vya namna hii, waheshimiwa, hebu tubadilishe mtazamo ili tuweze kuboresha mazingira yetu na kufanya Uislamu wetu upendeze zaidi. Kwa hiyo ni pamoja na kubuni vyanzo vya mapato, ndio kama hivyo, kuwashirikisha watu kuchangia pamoja na miradi iliyopo, lakini kushirikisha watu na nini, kuchangia maendeleo ya dini yao. Lakini pia swala la budget, misikiti mingi haina budget, kata nyingi hazina budget, wilaya nyingi hazina budget, mikoa mingi haina budget. Tunawezaje kufanya shughuli zetu za kimaendeleo bila kufanya budget? Budget ni kitu kinachofundisha nidhamu ya kumfanya mtu atumie kwa kadri ya namna anavyopata, si ndivyo taratibu? Wewe huwezi kuwa kipato chako cha shilingi 5,000 kwa kutwa halafu ufanye matumizi ya shilingi 15,000. Utakwenda kukopa, utashindwa kulipa, utanyang'anywa nyumba, utafanya mambo ya ajabu sana. Lakini budget inafundisha kwamba uwe na nidhamu ya matumizi kwa kile unachokipata bila israfu. Budget inatufundisha watu kutokuwa na matumizi ya nini? Ya israfu.
Tulipanga kwa mwaka mzima kwa mujibu wa kipato chetu tutatumia milioni 5 ndio kipato chetu. Basi maana yake ni kwamba mtapanga hizi katika milioni 5, 100,000 itatumika na masuala ya kulipia umeme, 100,000 italipia maji, 100,000 italipa posho, mpaka mwaka unakwisha hamtayumba. Lakini kwa kutokupanga bajeti mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Fedha inatumika kadri inavyopatikana bila kujali inafanya kazi zipi. Kwa hiyo niombe shekhe wangu wa wilaya na mashehe wa kata na makatibu, tuanze tamaduni za kuwa tunapanga bajeti zetu kwa mujibu wa kile tunachokipata. Kipato kikiongezeka, mipango itafanya nini? Itaongezeka. Kipato hakitoshi, basi tutumie kwa kadiri ya namna tulivyopata. Nafikiri hili nalo baadaye tutafuatilia kuona bajeti zetu kiwilaya, kikata, tunafanyaje mpaka msikiti. Ni muhimu sana. Lakini pia kuna swala la vikao. Uhai wa baraza unatokana na vikao. Vikao ndio moyo wa baraza. Baraza likikosa vikao ni sasa na mwili kukosa nini? Moyo. Unakuwa mfu. Sasa katiba yetu imetuelekeza kwamba kila mwezi misikiti inatakiwa ikae kikao mara moja. Kata ina vikao viwili kwa mwaka, sivyo? Wilaya ina vikao viwili kwa mwaka. Mkoa una vikao viwili kwa mwaka. Kwa nini viwili, viwili, viwili? Ni kwa sababu wao hawana majukumu mengi tofauti na usimamizi. Kwenye majukumu mengi ni huku msikitini, ndio kuna sadaka za kila siku, ndio kuna vipato vya kila siku, ndio watu wanahudhuria kila siku. Sasa unaweza kukuta msikiti unakaa mwaka mzima hawajakaa kikao hata kimoja. Kata inakaa mwaka mzima haina kikao hata kimoja. Wilaya inakaa mwaka mzima haina kikao hata kimoja. Lakini vikao hapa katikati ni vingi. Ni vya nini? Shekhe, tukamkomesha shekhe, maana amezoea kukula nini hela zetu. Sawa? Shekhe anaandaa kikao kumsulubu katibu. Halmashauri inaandaa kikao kumsulubu mwenyekiti. Vikao vya namna hii vipo vingi kwa mujibu wa katiba, si ndio dharura? Vikao ni viwili, lakini kwa dharura vinaweza vikaitwa vikao vingi. Lakini kwa dharura mnaweza mkaitishana tu vikao chungu mzima. Sasa vikao vya dharura vingi ukija kuangalia kama vinaandikwa minutes zake, utakuja kukuta ni nini? Ni mambo ya kugombana na kusuluhishana. Lakini dharura kwamba jamani, tumepata mifuko ya simenti 50 tufanye nini? Huwezi kukuta vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo naomba swala la vikao viimarishwe na vidumu ili kulipa uhai baraza letu. Bila vikao kwa kweli tutakuwa hatuna sababu ya kujiita viongozi, kwa sababu ile misingi tunakuwa tumeipoteza. Lakini vikao vyote vinavyokaliwa msikitini lazima taarifa zake ziende katani. Kata itakusanya taarifa za misikiti yake yote, iandae taarifa moja ipeleke wilayani. Wilaya itakusanya taarifa za kata zote zilizoandaliwa, ije iandae taarifa moja ipeleke wapi? Mkoani. Mkoa ukusanye taarifa zote za wilaya zote, uandae taarifa moja upeleke wapi? Makao makuu. Huu ndio utaratibu ambao tunatakiwa tuufanye. Ninaomba uzingatiwe, vikao vikae kwa mujibu wa taratibu na minutes ziandikwe na taarifa ziandaliwe kuletwa katika ngazi husika. Lakini la mwisho niseme kwamba ipo haja sasa, Sheikh wangu wa wilaya na halmashauri ya wilaya ya Kishapu kujenga sasa tamaduni za kujenga mahusiano na kufanya kazi na vyombo vya serikali. Hili jambo ni agizo la Mufti. Lazima tujenge mahusiano na dola, kwa sababu dola hata kwa mujibu wa Qur'ani tumeambiwa atiu Allaha wa atiu Rasul wa ulil amri minkum, sio hivyo? Pamoja na sisi kwa niseme ulil amri, lakini na dola pia ina mamlaka hayo. Wale wanaweza akaamua wakuue na mtu asiulize, si ndivyo ilivyo?
Wewe bwana umekutwa na kesi ya mauaji, hujaua maskini wala hujui, lakini unahukumiwa kufa na unauawa. Wana mamlaka hayo, lakini kushirikiana nao ni jambo jema. Kwanza wenzetu wana vyombo vingi, wanaweza kafahamu mambo mengi ambayo sisi hatujui, mengine yakawa ni msaada kwetu, kutupa changamoto mashehe kufanya kazi ya kufungua vitabu kutokana na changamoto zinazoonekana katika jamii. Mambo mengi sisi hatujui, lakini wao wanajua mambo mengi. Sasa tukishirikiana nao, mbali tuna kujenga ukaribu na serikali ambayo ni heshima kwetu, kukiwa kuna dharura yoyote unaweza kwenda kwa nafasi yako ukapokelewa na ukasikilizwa, lakini bado utapata taarifa nyingi ambazo zitasaidia wanaoathirika katika jamii yetu, ni pamoja na jamii ya Waislamu. Lakini tukishirikiana na serikali kupiga vita pamoja, tukawa tuna kauli moja, tutaleta heshima na tutaisaidia serikali, na ni rahisi serikali kutusaidia. Kwa hiyo naomba Sheikh wangu wilaya, kupitia vikao vyenu muhamasishane hili la viongozi wa BAKWATA kushirikiana na viongozi wa serikali ngazi zote, wilaya mwe karibu na wilaya, kata wawe karibu na watu wa nini wa kata, misikiti wawe karibu na vitongoji na nini na vijiji, ili mradi kila mahala BAKWATA tulipo lazima ngazi ya serikali iliyopo pale tuwe nayo pamoja kwa kushirikiana, na viongozi wetu wajulikane katika nafasi hizo, ili hata kama pakitokea kuna mazingira na majukumu muhimu ya kufanya, basi na wao washirikishwe kama viongozi wa jamii. Kwa kuto kujulikana kwao, ndio maana na pia tu kuna baadhi ya maimamu na mashehe linapopigwa lile chonjo lile la wasalama lile, yuko tayari kuwakilisha kwenda msikitini kwa sababu kusikia lile. Sawa. Kuna kiongozi mmoja wa kata nani, Sheikh Hassan, kuna kipindi sungusungu wamewahi kupiga chonjo wakatangaza wamemtenga yule ni imamu. Sawa. Wanapoambiwa watu kwamba ametengwa, maana yake ni kwamba hata kila msikitini watu wasina fanya nini kuswali. Yule bwana akaniambia, Sheikh, kuna moja mbili tatu, ah, ndio hivyo sawa. Nikaongea na RC, ndio hivyo RC akampigia yule mama alikuwa DC hapa aliyohamishwa, walipewa oda. Baada ya taarifa hii, mwambie OCD aende huko Itilima akawachukue wahusika wote wahojiwe, kwa nini wamefanya hivyo. Na ndivyo ilivyokuwa. Wakaletwa hapa wakahojiwa na wakaambiwa marufuku, nyinyi hamna mamlaka kisheria kumtenga mtu yoyote kwa mujibu wa katiba nchi hii. Hata rais hana mamlaka kusema huyu atengwe. Mtu akiwa mkorofi anafunguliwa kesi, anapelekwa mahakamani, anafungwa magereza, lakini hakuna sheria kumtenga mtu. Alafu ni kiongozi wa kijamii, mnamtenga maana yake nini? Mnataka kuleta vita Waislamu ninyi na serikali, mnataka kuchonganisha serikali. Ikafoka, wale watu kaa kimya mpaka leo hii pana amani pale. Sasa kama tungekuwa sisi wote hatuthamini hilo, yule bwana ule msikiti ungeota majani. Lazima kila kiongozi mahala alipo afahamike, na viongozi wa serikali lazima wamtambue na apate heshima yake. Tunajidharaulisha sisi wenyewe, lakini maelekezo ya serikali kwa viongozi wa dini ni makubwa. Mimi nitakupeni mfano mmoja. Mwezi Desemba tarehe za mwanzoni tulikuwa Dar es Salaam kwenye kikao cha Jumuiya ya Maridhiano kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kauli ile aliyotoa kutaka viongozi wa dini wasaidie kupiga vita mambo ya mmomonyoko wa maadili na ukatili wa kijinsia. Alikuwepo pale makamu wa rais akimwakilisha rais, alikuwepo pale waziri wa mambo ya ndani. Tamko la makamu wa rais linasema kuanzia sasa namwagiza waziri mkuu awaandikie barua wakuu wa mikoa wote wahakikishe wanatoa ushirikiano kwa 100% kwa viongozi wa dini, na mkuu wa mkoa yoyote ambaye hatoshirikiana na viongozi wa dini tupate taarifa mapema ili tuchukue nini hatua za nidhamu. Sasa hilo ni jambo dogo hilo. Tumepewa heshima kubwa. Makamu wa rais si ndio serikali anamwagiza waziri mkuu mtendaji mkuu wa nini wa serikali kwamba wahakikishe. Sasa sisi tusijirudishe nyuma tukajiona ni watu duni. Sisi ni watu wakubwa sana katika nchi hii.
Hatujitambui tu. Sasa nakuombeni kutumia fursa hii tujichanganye. Mimi hapa ni mwenyekiti wa halmashauri, si ndivyo? Lakini ndio mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa. Kuna kipindi mimi huwa napigiwa saluti, sawa? Kwa nini wakati sio kamanda wa jeshi? Lakini kuna mahala fulani ukienda unapigiwa nini? Saluti. Leo wakati wenzetu wametangulia kutoka nje kwa mkuu wa mkoa, mimi nimebaki kwa mkuu wa wilaya, mimi nimebaki ndani na wale tunaongea. Wakati natoka yule kamanda wa jeshi anakuja kufungua nini mlango, anasimama pembeni, kakauka hivi. Ni heshima, lakini mimi sio kamanda wao. Sasa tusijirudishe nyuma, tutajidharaulisha, halafu tutaonekana sisi ni wanyonge wakati hakuna sababu ya kuwa wanyonge hapa, tukiwa kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ninaomba ushirikiano na viongozi wa serikali kusimamia maadili kwa wote, sio wenyewe viongozi tuwe na maadili bora. Usionekane kiongozi ndio mtukanaji, kiongozi unavaa nguo zisizokuwa na heshima, kiongozi unaonekana unaenda kukaa baa, kiongozi unaonekana unakaa kwenye makundi yale ya kucheza zile nini pool na madraft na nini. Tujiepushe, sisi ni viongozi, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuwe na miko navyo. Wewe ni imamu, wewe ni shehe, wewe ni mwenyekiti, wewe ni katibu wa BAKWATA wilaya, unakuja kukutwa saa 7 mchana kabla ya dhuhuri, upo zako kwenye nini, kwenye draft. Adhana zinaadhiniwa kwenye draft, watu wanasali ya dhuhuri, katibu, haiwezekani. Ni bora hata kipindi hicho jamani, naenda kusali, hata kama usali, nenda zako kukaa nyumbani kwako kimya mpaka muda wa sala upite, onekana jamaa ameenda kusali. Maadili ni kitu muhimu sana, lazima tuzingatie. Na Muislamu yote atakaonekana maadili yake hayaendi sambamba na dini, analeta dhana mbaya kwa watu, basi kisha na anafuatiliwa ili aepukane na kudhalilisha dini. Lakini pia nimemwambia mkuu wa wilaya, Shehe, tuna kibali tumepewa na serikali kuanzia ngazi ya mkoa, mtambue mambo yafuatayo. La kwanza, sasa viongozi wa baraza, kutokana na hali hatarishi ya watoto wetu na mtindo uliopo wa kubakwa na kubakana na mambo mengine ya hovyo, tumepata kibali cha kuruhusiwa kwenda mashuleni kwa taarifa maalum ya kuomba maafisa elimu kata kwa watu waliopo katani, maafisa elimu wilaya kwa watu waliopo wilayani, kupata vibali vya kutembelea shule za msingi na shule za serikali za nini za sekondari, kwenda kuangalia na kukaa na kuhojiana na watoto wetu wa Kiislamu. Jua kita watakana mabinti, ni sisi wanaume tutokana tuna nini wa kiume, tuanze kuwauliza maisha na mazingira wanayoishi, wanaishi katika mazingira gani, wanafanyiwa mambo gani, wanafanyiana mambo gani. Tutafahamu mengi ya kuweza kusaidia kizazi cha watoto wetu. Hili jambo limekubalika. Lakini jambo la pili, tulizungumza juzi kwenye kikao cha RCC kwamba ratiba ya serikali kwa upande wa shule kuna masomo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini sasa imekuwa Jumatatu mpaka Jumapili. Jumamosi tunaenda kwenye mitihani, sijui kuna homework, sijui kuna nini. Kaambia sasa hawa watoto tunazalisha taifa hili la watu gani? Ikiwa kama maisha yao yote ni shuleni, lini watakuja kusikia neno la Mungu kwamba hili linafaa, hili halifai? Inawezekana wanafanyana mambo ya kulawitiana kwa sababu hawajui madhara yake, hawajasikia maelekezo yote ya dini, wanaona ni jambo la nini la kawaida. Lakini tumewaambia kwamba tunataka siku za Jumamosi na Jumapili zitumike kuhakikisha watoto wa Kiislamu wanakuja madrasa kusoma, Wakristo wanaenda makanisani kupata nini? Mafundisho ya dini. Hilo jambo limekubalika na lipo katika utekelezaji, na maafisa elimu wa mkoa bila shaka atakuwa ameshatoa waraka wake kuambia maafisa elimu wote wa wilaya na kata wahakikishe siku za Jumamosi, Jumapili marufuku vijana kwenda mashuleni kwa ajili ya masomo ya ziada. Kwa hiyo tuungane mkono katika jambo hili ili watoto wapate elimu ya dini, na wakija kwenye masomo basi hata kama ustadhi wa madrasa yupo siku moja, kama sio shekhe wa wilaya, kama sio shekhe wa kata, hata mjumbe wa baraza la mashehe, tujipange, mashehe mjipange kupanga siku za kutembelea nini madrasa. Siku hiyo mwalimu madrasa anakuitia wanafunzi, unakuwa na kipindi maalum, si cha kuwafundisha alif b t f, Ni cha kuja kukaa nao na kuzungumza maadili mema, zile akhlaqi, nini wafanye, nini wasifanye. Wakisikia sikia hayo kila wiki wakapata, au kwa mwezi mara moja, wakajua kabisa kila tarehe fulani shekhe anakuja kuongea na sisi hapa, watoto tutakuwa tunapata mambo nini ya ziada. Kwa hiyo naomba hili jambo tutumie ndugu zangu, ili kuokoa maisha ya watoto wetu. Ulimwengu tunakwenda nao sio ulimwengu mzuri kwa sasa. Lakini pia la mwisho ni mshikamano kwa ngazi zote za viongozi, tuwe na upendo, tushirikiane, lakini pia kuhamasisha suala la amani. Suala la amani ni jambo muhimu, tuhamasishe amani. Bila kuhamasisha amani, ndugu zangu, msikitini hapa tusalika. Leo hii Kongo, kule Afrika ya Kati, kule sijui Ukraine, Urusi, Russia kule, hakuna swala za jamaa tena kwa Waislamu wenzetu, kwa sababu kila wakati mabomu yanasikika, bomu limetua jirani ya msikiti, bomu limetua mbele ya msikiti, nani atakwenda msikitini kuswali? Kwa hiyo tuwe mstari wa mbele kuhamasisha amani, kwa sababu alislamu kwa maana nini? Assalamu ni amani, Uislamu ni amani. Wa kusema kuhusu amani ni sisi Waislamu. Tuhamasishe amani, tuwe mstari wa mbele kuzungumzia amani ili kuepusha machafuko. Na mahala popote utakapoona kuna mazingira ya kutishia amani, tukiona sisi kama mashehe tukienda hatuwezi kusikika, ruhusa ipo, unaenda kumuona DC, bwana, sisi tunataka kwenda mahala fulani, panaonekana pana mazingira 1 2 3, tunaomba ushirikiano wa ofisi yako, tupate mtu wa usalama mmoja tuende naye, ili twende tukazungumze maneno ya Mungu pale, ili kurejesha nini amani. Mtapewa askari wanaovaa au wasiovaa, mtakwenda nao, mtafanya mambo yenu, ili mradi Uislamu uhusike kuhamasisha amani, ili kuleta amani katika wilaya yetu. Ikipatikana amani ya wilaya, ndio ipatikana amani ya mkoa, amani ya mkoa ndio amani ya nini, ya taifa. Kwa hiyo na la mwisho, tuendelee sana kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie viongozi wetu wa dini na viongozi wa serikali, Mwenyezi Mungu awalinde na awape afya njema ili waendelee kutusimamia vizuri kwa lengo la kupata tija katika nchi yetu. Kwa haya machache, nasema machache kwa lugha iliyozoeleka, lakini najua nimesema sana. Kwa haya machache kwa lugha iliyozoeleka, naomba niishie hapa. Ninakaribisha kwa ajili ya kupata majumuisho ya wote kwa namna tunavyoweza kuchangia ili kulifanya jambo letu liwe bora zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.